Ngoja leo nikutajia hatua za kusimama imara katika hali ngumu. Kwanza, kubali hali, lakini usikubali kushindwa. Tambua changamoto, lakini usikubali kukata tamaa. Pili, linda mawazo yako. Usiruhusu mawazo hasi kutawala akili yako. Tatu, punguza maneno ya kulalamika. Malalamiko huongeza uzito wa tatizo, lakini shukrani huleta nguvu. Nne, kaa karibu na Mungu, hata kama ni kwa maombi ya muda mfupi mfupi tu. Tano, chukua hatua ndogo kila siku. Mabadiliko huja kwa kuchukua hatua. Sita, kumbuka umetoka wapi. Mungu aliyekuvusha kabla anaweza kukuvusha tena. Na saba, tamka ushindi katika shida. Sema, nitasimama tena, sitatetereka, nitavuka. Hali ni ngumu, lakini mimi ni imara, niko tayari kwa safari ya ushindi.